Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Disemba ya tarehe 23, 2022. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Tuanze na gazeti la The Champions wanasema striker mpya aikamua Yanga milioni 700. Striker Mkongo asema nimekuja Bongo kufanya kazi mimi. Wana balaa Manzoki aumia China. Gazeti lingine, gazeti la Mwanaspoti ambayo anasema Simba yashtuka yapeleka ya mkatia tiketi usiku ya Goma kutema pointi fundi Mwanza. Bwana Lomalisa apindua meza na yeye. Gazeti la michezo Nipashe ambayo anasema habari leo amesema NMB yadhamini kombe la Mapinduzi na Mgunda akili ana kazi. Gazeti la Machinga anasema Manzoki bado hakujaeleweka mtaa ya Msimbazi. Wa Machinga Sport ndio hili hili inasema Simba Yanga Queens watoa sare ya 1-1 kwa Mkapa. Na gazeti la Nipashe michezo inasema Dube Mbombo waipasua kichwa Yanga Sport Jumapili. Gazeti la Uhuru linasema naye piga hesabu kali kimataifa, Simba Queens Yanga ilikuwa zaidi ya mechi. Gazeti la Majira linasema Mgunda akubali mziki wa Maxime waivutia kasi KMC. Gazeti la Ijumaa linasema Profesa J asema huzuni ni kila kona. Gazeti la Jamvi la Habari linasema Dr. Samia acharuka bwawa la Julius Nyerere litasaidia kuzuia mafuriko. Na gazeti lingine, gazeti la Uhuru linasema kimeeleweka bwawa la Nyerere kumaliza uhaba wa umeme nchini. Gazeti la Nipashe linasema ujazaji maji bwawa la Nyerere, vigogo wenye ng'ombe maelfu waingia matatani, bei za vyakula zazidi kupaa. Gazeti la Majira linasema Rais Samia andika historia mpya JNHPP, wafungwa nchini ruksa kupiga kura. Gazeti la Machinga linasema mapinduzi makubwa sekta ya nishati, bwawa la Mwalimu Nyerere. Gazeti la michezo Habari Leo pia ambalo linamalizia kwa kusema Gunda akili ana kazi. Bwana, haya ni magazeti ya leo ya Disemba 23, 2022. Sina la ziada, nasema asante. Ndio Jason Paul. Kama bado hujasubscribe Jason TV, subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa pale magazeti yanapotoka.